Karibu sana, tuko hapa leo, ni siku nyingine nzuri. Tumekuwa na utaratibu huu wa kukutana hapa na watu mbalimbali, watumishi na watu wa aina nyingine, lakini tukiwa na lengo la kujifunza na kusikia vile vitu ambavyo hatuvijui, kwa sababu wao wameishi maisha ya aina fulani. Kwa hiyo leo tuko na mtumishi wa Mungu ambaye kabla alikuwa ni mtu wa miungu, anatumikia miungu kwa maana machifu, masuala kama ya hayo ya sijui manyoka, uganga, uchawi huko nini. Kwa hiyo aliishi kule na vitu ambavyo alivirithi kutoka kwenye familia na kuna matukio mengi ambayo yalitokea. Kwa hiyo nikukaribishe sana mtumishi. Bwana asifiwe.
Amina baba, asifiwe.
Amina za uzima.
Njema kabisa.
Kwema?
Kwema.
Sawa, labda tuanze kwa majina kamili, ni nani?
Kwa majina kamili naitwa James Siro Nyamwikara Egena,
Mwenyeji wa wapi?
mwenyeji wa Mara, mkoa Mara, wilaya ya Butiama.
Okay. Sawa. Kipindi cha nyuma nafikiri ulinieleza kwamba vitu vile ulivirithi.
Ndiyo.
Sasa kabla ya kuvirithi, hebu tuanzie kwanza nyuma, wakati mko pale mnaishi nyumbani, unaona kama ni babu nilikuwaje kuwaje mpaka ukaanza na kuendelea?
Wakati mimi nazaliwa nyumbani kwetu ni mkoani Mara, wilaya ya Butiama, kijiji Mazami. Wakati ule Jakatu ilikuwa inaitwa wilaya ya Musoma vijijini.
Sawa.
Ndiko nilikozaliwa. Nilikozaliwa nyumbani kwetu, mimi ni mtoto wa sita katika watoto tisa kwenye tumbo la baba yangu Siro Nyamwikara Egina, na mama yangu alikuwa akiitwa Perazia Kwambira Gimari.
Sawa.
Tulipozaliwa mwaka 89 babangu akafariki, nikabaki mimi na mama. Lakini nyuma babu yangu alikuwa anaitwa Egena Nyamanka Richi, alikuwa ni chifu wa Wasimbiti. Unapokwenda Mto Mara, unapotoka Kuruya kama unakwenda Tarime, unaingia zamani inaitwa Kiamwami, alikuwa akiishi mahali hapo, alikuwa ni chifu. Baada ya kufa yeye akapewa kijana wake mkubwa alikuwa anaitwa Wambura. Wambura wakamua kwa sababu alikuwa anachukua wake za watu, wakamuua, wakamkabidhi kijana wake mmoja alikuwa anaitwa Marwa ule uchifu.
Okay.
Baada ya Marwa, babu yangu mimi akakimbia, baada ya kumua ndugu yake akabidi akimbilie sehemu moja inaitwa Kwiswa. Alipofika kule Kwiswa akamua bibi yangu akamzaa baba. Baada ya kufa, maana asili ya miungu ina asili ya kumiliki. Inasema nini?
Kumiliki.
Asili ya kumiliki. Baba alipokuwa akiwepo hai nyumbani kwetu, wakati nakoma pa historia, kulikuwa kuna nyoka wanakuja, nyoka wa kijani.
Okay.
Kuna kijana anaishi.
Ndio.
Kuna nyoka wa kijani ambaye ni kijani tumboni ana njano, afu kuna kijani ile kijani wa kuiva kama unavyoona mti huu. Kwa wale nyoka wakifika, mama wakati mimi nakuwa nikiwa mdogo, mamangu ananipa maziwa, ananipa na hasari, ananiambia wakubwa wamekuja, wakubwa wa kwenu wamekuja, ebu wape chakula. Nachokifanya nabeba ile maziwa naweka mdomoni, na kuweka mdomoni, na puliza mashariki, na puliza magharibi, na kaskazini na kusini, nikiwaita ile majina, nasema furani wa furani umekuja kutembelea, mimi bado mtoto mdogo, na hasari na wapa. Basi wale nyoka wanapotea.
Majina gani ulikuwa unawaita kipindi kile?
Majina yale, maana alikuwa anaitwa Egena, kuna mtu anaitwa Nyaburemo. Nyaburemo ndio mke wa Egina, ndio kuna nyoka nyoka wawili. Kwa hiyo unapomuita Nyaburemo anakisha nyoka. Kwa hiyo akifika wale unawapa. Kobe akifika na mama anakuambia corona wakubwa wanakuja, anachukua unga yule kobe namtia juu ya kile kani chake kile, kwamba mkubwa anampa chakula. Nyuki wakifika nao hivyo hivyo. Kwa hiyo nyuki nimekuwa nyumbani kwetu nikakuta wamekaa mpaka ndani.
Ndani.
Walikuwa wanaishi nyumbani nyuki. Ndani ya nyumba wanakaa kwenye mti wa mwembe. Ulikuwa mti wa mwembe na michungwa, ukuta nyuki wamejaa. Kwa wale nyuki ni miungu ambayo wanaitumia wazee wetu wa zamani. Kwa hiyo nikakuwa, babangu alipofariki tukabaki na mama. Tukaenda kukua, nikaenda kukua. Maisha yalikuwa nikikua pale nyumbani kwetu. Nikakua, nikakua. Lakini ninapokuwa nikikua vile vitu vile nini? Kuongezeka pale nyumbani. Ikafikia wakati mwaka 2000 wakaja mganga pale nyumbani kwetu.
Okay.
Baada ya kuwa familia ile nyumbani sasa haieleweki.
Haieleweki kivipi?
Haieleweki kwa sababu ile miungu inataka itukuzwe. Mrithi awepo ambaye anaimiliki. Maana ni kusudi lazima awepo mrithi ambaye anayemiliki hiyo vitu ambavyo anaenda kuvitambikia.
So.
Ambapo mfano tunapoona kule makaburi kule Mimi nilikuwa naona kila siku ibada zetu mimi nyumbani na mama yangu, napewa athari, napewa maziwa, napewa tumbaku na uji wa nani ule wa urezi. Tunakwenda kule, tukishafika kule ule uji nikishalima kaburi zile, nasimama naita wakubwa. Kwa Kiruga tunasema abakuru betu, tunagamba kwa Kiruga tunasema wariuba mukuku mwaka w'ekyaro omuruguta ng'ombe n'abantu ndabirikira abakuru bo wetu muje. Manake nasema Mungu mkubwa, yani kwanza lazima utamke Mungu, alafu nasema nawaita wakubwa wetu njoni, niko hapa.
Aha, sawa.
Kwa wakishafika naweka vile vitu na maziwa natupa mashariki na magharibi, naweka pale tumbaku, naweka pale asari, tunaondoka.
Unajuaje hawa wamefika sasa?
Mara ukishaita utaona kuna vitu vinavyoanza kuja pale.
Kama nini?
Utaona mfano kobe wanaanza kusogea, utaona majoka yanaanza kusogea, unajua tayari wakubwa wameshafika. Unaweka unachukua kuna matawi ya milama, miti ya milama kama unaifahamu miti pori, unaweka mfano wa ishara msalaba, alafu unaweka pale juu kwamba umeweka chakula, umeweka wazee chakula, alafu mnajiondokea zenu mnaenda. Kwa sasa ilipofika mwaka 2004 mamangu pale nyumbani kwetu, ndugu zetu, ndugu zangu wakawa waeleweki, maana wengine wamekaa huko nje, wako wanafanya kazi, lakini hakuna mtu ambaye ana mafanikio.
Sawa.
Familia ile ikawa haielewani pale nyumbani. Mama alikuwa anapenda waganga, akaenda kwa waganga akamwambia hapana, wale ile miungu ya wazee inataka pale nyumbani mtu amiliki. Kwa hiyo inatakiwa mnunue mbuzi. Mbuzi gani? Huyo mbuzi awe mbuzi mweusi, ana baka jeupe katikati, na awe na baka mara hizi, baka liwe hapa kwenye kichwa, kwenye pale kwenye pembe, baka jeupe na kwenye mgongo baka jeupe.
Sawa.
Huyo mbuzi anatakiwa mfanye kurusu. Kurusu, unaposema kurusu, wanakuta kuna wanakula ile mbuzi achinjwi na kisu, anachinjwa hivi, wanamshika mdomo na pua, wanambana kule, mbuzi anakufa ahemi.
Anashindwa kuhema.
Akishakufa wanamchuna, na wanapomchuna hadi pembe zinatoka jinsi alivyo, yani wanamtoa ile ngozi inatolewa jinsi ilivyo, hata kwenye kwato wanatoa jinsi zilivyo, na kwato ziko kwenye ile ngozi.
Okay.
Afu ile nyama inapikwa. Ikishapikwa ile nyama inatakiwa mnakula, mmetangaza, wanachukua, kuna miti design hii, kuna miti fulani ya milama ile inabebwa, miti miwili inasimamishwa design hii. Wakisimamisha wanafunga kwa huku juu namna hii, alafu mnakaa katikati namna hapa.
Yeah.
Kwa hapa mnakaa, yani hii inamakilisha wazee wale, sasa mnawaabudisha.
Ah, sawa.
Kwa mnapokaa hapa, ile nyama haiwekwi chumvi, na mnapokula hautafuni mfupa.
Mfupa unaotupa au?
Mfupa mnakula mnakusanya yote mfupa.
Ah, sawa.
Mkisha kusanya ile mifupa, ikimaliza asubuhi jua inapochomoza inachomwa. Inapochomwa kuna dawa wanaweka kwenye ile mifupa. Watoto wote mnazunguka mahali pale mlipo mmekaa. Sasa moshi unapokuwa unatoka, ule moshi ndio unaenda kuwakilisha kwamba miungu imemkubali nani.
Sawa.
Mama kweli akafanya vile kwamba alikuwa yule mganga, akaja hapa, alikuwa mganga wa kike nakumbuka. Mpaka na jana mkumbuka, mpaka na jana mkumbuka.
Sawa.
Akaja pale nyumbani, kisa kimtaja. Akaja pale nyumbani kwetu. Basi mbuzi akanunuliwa. Watoto wote tukaitwa pale nyumbani tukakusanyika. Mimi nilikuwa nakaa mamangu nyumbani sana.
Sawa.
Sasa pale nyumbani basi mbuzi yule akachinjwa pale, nyama tukara. Asubuhi yake ikatakiwa sasa wachome ile mifupa ili kusudi nani ambaye amekubaliwa. Maana wakati ule nakuwa toka kule mwanzo nilikuwa ninavuta bange mwanzo mwisho, yaani mwanzo mwisho.
Kipindi cha nyuma.
Mimi nimetafuta bange na miaka 8 kwanza,
Ah, ulianza kipindi, sawa.
96 navuta bange na miaka 8.
Okay.
Kwa hiyo ile bange ndio kwa ukasema sasa huyu mtu anatakiwa sasa mimi bange navuta. Mama anajua mimi mpaka na bange mama ananipa na nakuna bange na kuja navuta. Kwa sasa ile mfupa ikachomwa. Bange yangu nimeshavuta bange na kiko changu nimeshavuta. Kwenye kile kiko kuna dawa inawekwa. Inachanganya tumbaku. Kwa hiyo unapovuta ule moshi, unapotoa, watu wanakuwa kama wanapumbazika akili.
Okay.
Ndio maana chifu akisimama watu wote wanaogopa kwa sababu ya kile kiko.
Kuna dawa.
Kuna dawa ambayo inachanganywa na tumbaku inatoka kwenye kiko.
Sawa.
Basi wakachoma ile mifupa iko pale chini, ile mifupa ikawekwa pale chini.
Basi ikachomwa moto. Tulikuwa watoto hapo tumekaa. Ule moshi ulikuwa unakuja kwangu peke yangu. Yule mganga ananiambia hama hapa, kaa pale. Napokaa pale ule moshi unanifuata.
Wa ile mifupa.
Ya ile mifupa ya ile mbuzi ambayo tumekula familia nzima. Hama pale, kaa pale, wanifuata. Ule moshi unatoka kwangu unaenda kwenye nyumba yangu, nilikuwa na nyumba yangu ya nyasi. Imejenga kwa imeangalia, nilikuwa nimejenga mashariki, imeangalia magharibi, mlango wake, nyumba ya nyasi yuko kijijini kwenye nyumba za nyasi.
Sawa.
Kwa moshi unaenda kwenye nyumba yangu unaingia kwangu mimi. Kwa bwana mdogo yuko pale Iringa, alikuwa moshi kwa wake sana. Alikuwa na kidogo, lakini moshi wote ulikuwa unashamiri kwangu mimi.
Sawa.
Mpaka ile mifupa ikaisha yote. Yaani mnahakikisha mmekaa pale mpaka iishe, iungue iishe yote.
Sawa.
Izime yenyewe. Yule mganga akasema miungu sasa imemkubali huyu ndiye mmiliki wa miungu ambaye anatakiwa ajenge hapa nyumbani nyumba ya miti ya milama. Iwe na milango mingapi?
Miwili.
Mlango mashariki, mlango magharibi.
Sawa.
Awe na mkuki, awe na kiti ambacho ni kigoda cha miguu minne cha kukaria.
Okay.
Awe huyu mtu kuna ile mabangili wanavaa mikononi, awe nayo, awe na kisu, mara mtu alikuwa na kisu, awe na ile bao la kucheza wazee wa zamani.
Yeah.
Basi mama kweli akaita vitu vikanunuliwa vikawekwa pale ndani. Wakati huo mambo yanafanyika, mimi ni mvuta bange mashuhuri.
Okay.
Habari kwa watu wa shule kwanza sizielewi.
Sawa.
Mimi nikifika shule mimi nawahi bange. Kumbe ile miungu imefanya vile nitumikie.
Ah, sawa.
Yaani nimetoka kwenye bange ili kusudi nitumikie miungu.
Bangi ili usisome.
Nisome. Mimi nataka kusoma nilikuwa na yaani nataka kusoma. Mimi shuleni mimi nilikuwa naogopa, sio mwalimu niogope. Mimi siogopi mwalimu. Wewe niambia niogope mimi.
Ilikuwa hivyo.
Ndivyo ilivyokuwa.
Ilikuwaje mpaka ikawa hivyo?
Kwa sababu ya kile kiko.
Ah, ndio kilikuwa kinaleta utisho kwa watu.
Kile kiko nakwambia kiko kile kuna kiko, sio mtu anavuta kiko ameweka kwa watu, ogopa huyo mtu. Sio kiko anavuta dawa.
Okay.
Anavuta ile dawa, anapotema ile dawa, watu wote wampumbathika. Yaani anaposimama, yaani mtu anaposimama hivi watu wote wanamuogopa.
Sawa.
Kiko kile kina dawa ya utisho ndani mwake.
Okay.
Ile dawa inachanganywa na tumbako. Kwa unapovuta ile makapi ya tumbako yale, huwezi kuyamwaga, unayatunza.
Sawa.
Kwa hiyo ndio ikawa hivyo. Mdao mimi nasoma. Lakini huko namiliki tayari nimeshakabidhiwa ile mizigo ya uchifu wegena.
Ulikabidhiwaje? Siku hiyo ilikuwaje?
Kukabidhiwa ina maana kwamba si umesha vile vitu umeshakuletea. Umeshapewa kigoda. Alafu vitu vingine kwani nikiamka asubuhi na kwenda navikuta kwenye mti wa mchungwa. Mfano kama kisu, nikiamka nakuta kisu.
Kiko tu chenyewe au?
Kio chenyewe kwenye mti kama hapo. Kwa hiyo nikifika pale nikinaokota mimi.
Ah, sawa.
Na mama nimekula anambia wakubwa kwa kuletea vitu. Ukienda shambani kulima huko porini, unaona kwenye kichaka ukakuta kitu mule ndani. Labda bangili. Unabeba. Wakubwa wamekupa, kiko ni kiokota, wakubwa wamenipa. Kwa hiyo unapokea unapeleka nyumbani, mama anakuambia wakubwa wako wamekupa. Tunza, ni vitu vyako.
Okay.
Ikafika mwaka 2006, 2004 na 5 nikaingia form 1.
Sawa.
2006, 2006 nikaingia form 1.
Sawa.
Form 1 kwenda kusoma mimi naenda kwa mwezi, kwa mwaka naenda shuleni mara hizi.
Mara tatu.
Nasubiri siku ya mtihani. Ndio naenda kufanya mtihani. Lakini sipati sifuri.
Ilikuwaje?
Mimi sielewi.
Okay.
Sipati nini?
Sifuri.
Mtihani lini? Kesho. Mimi naenda wiki hii, naenda kusoma wiki hii, nafanya mtihani. Na nikimaliza hapo mimi zangu mitihani sina muda na shule tena.
Okay.
Nasubiri tena mtihani lini? Ndio naenda. Ikafika 2006.
Sawa.
2007 nikaingia jando. Nikapelekwa jando. Wakati huo bangi mimi navuta
Sawa.
toka ni 96 na miaka 8. Bangi inapigwa shule kwa mimi naenda yani kwa kudenda naenda mimi shuleni kwa ajili ya mtihani.
Sawa.
Huku nyumbani namiliki vile vitu. Kwa hiyo nyoka wale wanapokuja pale, mfano nyuki pale nikatengeneza na mizinga. Nikaweka mzinga pale nyumbani. Na ukiweka pale mzinga unatamka maneno. Unasema abakuru betu muje, wakubwa wetu njoni.
Yeah.
Nyumbani nimeshawatengenezea, nyuki wanakuja. Nyuki wakifika wengine wanakaa ndani kwangu. Kule uvunguni pale ndani kwenye kitanda changu kule uvunguni chini ya uvungu, nyuki wametengeneza Nani yao wamekaa pale ndani chini ya kitanda wanakaa.
Ah.
Kwenye mti kuna nyuki. Kwa wale nyuki ni ulinzi. Mfano wale nyuki mimi wakifika mimi hawezi kuning'ata kipindi kile.
Yeah, okay.
Kwa wakija mimi wanapokuwa hata niko mura, hata nimejipaka mafuta, hawezi kuning'ata. Maana si wa kwangu mimi.
Ah, sawa.
Wakubwa wangu wataning'ataje?
Wanakulipa.
Yale manyoka ya kijani akija pale nyumbani, mimi hawezi kuning'ata. Anaingia ndani mule, kama ni kwenye mlango wangu pale akiingia yakipanda, mama anaambia wakubwa wamekuja, najua wanataka chakula. Chakula chao ni nini? Ni maziwa na asali na beba. Nikiona kobe najua huyu kobe ni mkubwa amekuja, nimpe unga. Sadaka natoa pale. Halafu kila mwaka lazima twende kwenye kaburi. Tunalima, halafu tunatambikia.
Aha. Wakati wanakuja hivyo hiyo au miungu kipindi kile ambao walikuwa wanaita miungu.
Ndio. Ndio.
Hakukuwahi kutokea siku moja labda wakaja alafu kukawa kuna mtu ambaye pale nyumbani haelewi mazingira yako vipi akaamua kuwapiga au kuwafukuza?
Hapana, maana nyumbani kwetu mimi nilikaa sana nyumbani kwa watoto wetu wote. Yaani katika familia watoto 9, mimi ndiye nilikaa nyumbani na mama yangu na mdogo wangu mwingine yuko Iringa na mwingine yuko Dar es Salaam. Wengine wote wako nyumbani hawapo, wameolewa, na wengine wakawa wamebebwa wamekaa kwa babangu mdogo alikuwa anakaa Tabora, akawabeba akaenda kule. Kwa hiyo mimi nilikuwa niko pale nyumbani baada ya ile kazi.
Sawa.
Kwa muda wote, maana ile miungu halikuwa haitaki nitoke pale nyumbani. Siwezi kwenda mahali popote, nende wapi sasa?
Sawa sawa.
Kwa mimi kazi yangu ni pale nyumbani. Nitafanya shughuli zangu, kama nataka nikusoma maji nitasoma maji huko, nikishapata sina hela ya bangi, mama anasema mama sina hela ya bangi. Mimi nipe hela ya bangi. Napata bangi, niko nyumbani pale na mama yangu.
Okay.
Mwaka 2007 nikaingia jando kutairiwa.
Sawa.
Ili kusudi ufanywe jando tairiwe ile ya kimila na kisu. Ndio mimi nilifanyiwa.
Sawa.
Lazima cha kwanza mnaenda kwa mganga.
Aha.
Ehe. Mwende wapige ramli waangalie watakapotahiriwa, kuna wasema atakapotahiriwa huyu mtu atakuwaje? Je, atakufa? Je, akitahiriwa atalia? Je, wakubwa wake sasa? Kwa kwenda kwa mganga kule, wakatoka kule basi tukatahiriwa. Ilikuwa tena nakumbuka ilikuwa tarehe 9 mwezi wa 6 2007.
Sawa.
Baada ya pale miungu wakasema sasa nijenge nyumba ile sasa ya miungu ijengwe pale nyumbani. Lakini mwaka ilifika mwaka 2008 nikajenga pale nyumbani nyumba ya miti ya mirama.
Okay.
Nyumba ambayo ni kubwa, nyumba kubwa kidogo ya mviringo. Ikakandikwa nusu, nusu na pacha wazi kwa juu. Kwa mle ndani kwenye ile nyumba vile vitu ambavyo nilikuwa nimenunua vile vinakaa mle ndani.
Sawa.
Kwa mimi napotaka kupumzika nakaa mle ndani. Ndugu yangu akija nyumbani pale, pengine anahitaji kwenda labda kufanya kazi, labda anataka labda kwenda, labda anataka labda apate cheo. Lazima akifika pale namwambia pita kwenye mlango huu, tokezea huku, simama hapa. Kwa mimi namwambia bwana nenda uende upandishwe. Lazima akifika lazima apandishwe.
Okay.
Sasa amesema chifu.
Yeah, ndio.
Kwa yale maisha ni kama maisha yangu ndio kama maisha yangu ya design ile. Mwaka 2009 nikaimaliza elimu ya sekondari. Nakaja kwa Mbinde nikapata ile 4 ya mwisho kabisa ya 31.
Sawa.
Baada ya pale nikaondoka nyumbani kwetu Mara, nikaenda Dar es Salaam. Kufika Dar es Salaam nikaanza kujifunza kazi moja ya kuoperate excavator machine ya nilikuwa nafundishwa na mtu mmoja anaitwa Asumani. Nikajifunza pale Kunduchi, tukafanya pale kazi. Baada ya kufika kule sasa na pombe nikaanza na kunywa kwa Dar es Salaam.
Sawa.
Pombe nazijua zote. Na kuba juu na mirungi sana na sigara Embassy zikawa zinapigwa.
Okay.
Miungu iko nyumbani na nilinda, maana unapoondoka mama anakuambia nenda uende mwanangu, urudi salama. Kwa hiyo nikishaondoka miungu ina mimi inanilinda. Kule niliko niko kule, si miungu iko nyumbani.
Yeah.
Kwa hiyo nikaenda nikakaa huko. Mwaka 2010 ikapaswa nitoke Dar es Salaam, nikaingia sehemu moja kutoka Dar es Salaam pale kuna jamaa moja aliiba hela zangu ambazo nilikuwa nazo.
Okay.
Nikachukia, nikabidi niondoke. Nikatoka Dar es Salaam nikaingia Kahama mgodini 2010 ile.
Sawa.
Nikafika sasa kule mgodini sasa. Sasa ndipo nikakuta kuna wavuta bangi huko.
Okay.
Huko ndiko nikakuta siku ya kwanza kama kwenye huo mgodi. Nilikuwa naitwa pale, nilikuwa naitwa kutoka Masumbwe, kutoka Mabomba. Kumbuka wakamfunga kamba.
Wale kwa Nyantuzu kwenye mti.
Yeah. Ndio.
Alafu wakamvuta ile binti, wengine wana chupa za soda wanaingiza sehemu ya siri
Kwa huyo binti.
kwa yule binti. Yule binti akafa na muona.
Binti alifanya nini?
Binti alikuwa amekwenda kutafuta kule kazi mgodini.
Yeah.
Siku ya kwanza na mtu anakufa kwa macho, siku ya kwanza nafika mgodini kule, ilikuwa mwezi wa 10. Yule binti akawa amekula hela mgodini kule, ni kama kisiwani.
Okay.
Ukiwa na awara uwe na huyu, ukiwa na wawili unataka kifo.
Mmoja.
Kwa hiyo binti huyu amekula za wewe, amekula za kwangu.
Okay.
Haya majamaa yanashirikiana na wako kuna basi tumkomoe. Kwa hiyo kifanya yule binti wakamkamata, wakamvua nguo mgodini. Huko kuna watu kuna mateso huko, hacha kabisa, nitakwambia.
Okay.
Yule binti wanamuingiza chupa na ile zile moko. Yule binti mpaka akafa. Kile kitendo nikaanza kusikitika. Sasa nimefika kule, maana ni mazingira mageni, kusudi nipate wenyeji lazima nivute bangi tena.
Sawa sawa.
Sasa bange nikaanza kuvuta bange kisawasawa. Tukaanza kuchimba kwenye kirembe, mtu mmoja alikuwa anaitwa Ngabanya. Sasa hivi anaishi pale Masumbwe pale. Yule Ngabanya ndio alikuwa mwenye kirembe pale Mwabomba. Tukachimba pale 2010 na simu yangu nikazima kabisa. 2010, 11, 12, 13, 14, miaka hizi. Miaka mitano hii nilipokuwa nimekaa huko, hakuna mama yangu, ndugu yangu wala mama alijua niko sehemu gani.
Sawa.
Maisha yangu yalikuwa ni haya kwa kule.
Okay.
Nilikuwa ni mtu wa kuvuta bange sana, afu ni mtu wa fujo, na nilikuwa ni mtu wa wanawake. Hakuna mwanamke ambaye nilikuwa nikimsimamisha anikatae, hata kama yule mwanamke angelikuwa amesoma ana degree. Mama sister njema nakutaka, nishamaliza, sina maneno mengi. Kwa nasemaje? Nashika na mkono twende huko.
Kwa hiyo ilikuwa ni kibabe au kulikuwa kuna nguvu ya ushawishi ndani yako?
Ile nguvu ya miungu ninayo.
Ah, okay.
Yaani ile miungu inatenda kazi. Kwa mimi ninaposema watu lazima watii.
Okay.
Sasa vizuri.
Sawa.
Kwa nikisema jambo lazima watu wa nini? Watii.
Okay, okay.
Kwa mwanamke ukimwambia hata tukataa, hata kama angelikuwa amesoma, ukimwambia hawezi kuguna, ataguneje? Nikaona vuta kule bangi, nikapata marafiki wa kutosha.
Okay.
Siku moja tukaenda duarani mle, duara lile likatufukia
Mkiwa chini.
chini ya duara.
Okay.
Mvua ikanyesha, kuna bomba za kijani walikuwa wamediriri pale kwa Ngabanya, maji yakaingia. Maji yalipoingia, duara zile zikajiponchi. Tulikuwa na rafiki yangu mmoja anaitwa Moses Muyemba, sasa yuko Bunda pale, yeye ananyonga rora. Cha ajabu watu wanakufa, alafu ukinusua kitoka unaambiwa usije kusema. Unachofanya unabeba, unapelekwa baa, unaletewa wakati ya bia kunywa.
Okay.
Kwa unakunywa pombe, biashara imeisha. Unachimba unakuta kule chini ni kubeba unafikiri wewe. Uko chini, unaona uko chini. Chini ya ardhi kuna miamba ya aina mbalimbali.
Okay.
Kuna mwamba ambao ukiupiga ukiweka hapa unakuwa majivu.
Sawa.
Kule chini ukiingia unakojikuta ukuta kuna binti mzuri. Siku moja nakumbuka nilipoingia ndani, siku ambayo imetufukia, nikakutana kuna nyoka moja mkubwa sana. Yule nyoka akawa akidumbukia kwenye maji, akinyanyuka hivi anabadilika rangi. Adumbukia akibadilika, abadilika rangi. Hatimaye rangi nyekundu akapotea. Niliposhuka kule chini nikakuta kuna chura cha njano. Kile chura nikajua sasa hii ndio dhahabu hii sasa hapa.
Okay, okay.
Kwa hiyo unapopeleka mkono kukishika kinaniangalia. Nikiacha kinageuka. Hatimaye tukafukiwa mwe duarani, duara ikatuponchi. Nikajitahidi, Mungu akanisunu, Mungu, kumbe Mungu alikuwa anataka siku moja nimtumikie. Basi
Tuelezee pale zile siku tatu mkiwa kwanza hayo kufunikwa na kile kifusi kilikukuta wewe ukiwa kwenye hali gani?
siku ndio kifusi.
Na kilivyokuja ulielewa hapa tumefunikwa au ilikuwaje? Au yani anzia hapo mpaka zile siku tatu kukaa kule.
Wakati tunaingia duarani, chini ya duara kwenye kule unaposhuka kuna fonka, kupigana kwa mahali ya kupumzika.
Tukakutana kuna binti mmoja mzuri afananukia sana. Kwa sababu kuna unapoingia chini ambapo unachokiona chini ya ardhi utakiwi cha kwanza kuguna.
Okay.
Na utakiwi kukema na usiseme chochote, ukiona wewe pita kama hujaona. Kwa hiyo unapopita kile kitu kinapotea. Kwa hiyo binti ulivyomuona yule binti, kwa sababu tushapewa semina huko juu, unapokwenda unapewa semina, ukiona kitu chochote chini ya ardhi usiseme, maana huyo ni jini.
Unaambiwa
Utakaposema umekwisha. Kwa hiyo unapokiona kile kitu bado umeshaambiwa, umesha kujenga na umesha kujenga tayari. Kwa hiyo ukiona utafanya nini? Wewe utulie tu kama hujaona, lakini umeona.
Okay. Sawa.
Sio vizuri. Kwa hiyo tulipoona yule binti, nitakiwa nikae kimya, maana nishaambiwa.
Sawa.
Tukashuka. Baada ya kushuka kwa kuna maji, maana kule chini kuna sehemu ambapo kuna maji wanatoka chini maji. Kwenye ile maji tukakuta ndani ya ile maji kuna nyoka. Yule nyoka akaanza kusimama, maana umeshaambiwa ukiona kitu usiseme, ukisema mmekufa.
Aha.
Kwa unatakiwa utulie, yani unatakiwa wewe unafundishwa mambo magumu
Sawa.
kule kwenye mgodi midogo, yale migodi midogo ile ya kuchimba na moko na ponchi.
Sawa.
Basi yule nyoka mara ya mwisho alipopotea, nikaingia kule chini. Sasa chini mimi nilikuwa napenda kuchimba, kupiga, kuponchi kabisa kule chini kabisa kwenye ardhi. Lengo langu natafuta dhahabu, nataka utajiri na mimi, maana umaskini siutaki,
Kwa ulifuata kutafuta mali.
tafuta mali.
Okay.
Vile chini, maana kwa ya chini nikakuta kuna chura tayari, yani siku moja vitendo vingapi?
Vitatu.
Vitatu. Kule chini kuna chura cha njano. Kile chura kilikuwa mkono wangu wa kulia. Mimi nachimba, alafu napakia. Nikishapakia kuna wengine, kuna boya, unatikisa, kuna kamba ndefu imefungwa mpaka juu. Kwa hiyo unapoteza ile kamba, wanaanza kunyonga lora. Hivi kwenye stendi, mtu kwenye stendi anategore boya linakwenda hivyo hivyo kwenye stendi, kuna mwingine mpaka unafika juu kule. Kwa kuta kabari ni ndefu sana.
Okay.
Wakati jima kule chini, duara lina kasumba moja.
Yeah.
Linapotaka kudondoka huwa inatoa ishara. Ishara ya kwanza, duara linadondosha udongo.
Kidogo au?
Linadondosha udongo, udongo unadondoka pa pa pa.
Okay.
Unatulia. Tena unadondosha mara ya pili. Mara ya tatu linashuka duara. Kwa udongo uliposhuka tukiwa chini kule. Nikajua ni hali ya kawaida, maana madogo wege yanashuka kawaida.
Kawaida. Okay.
Kwa hiyo unachukulia, unajua ukishaka kule, ukishavuta kuna zile bange kusudi je kule chini lazima uwe kidogo umejifyatua akili kweli kweli.
Akili isiwe kawaida.
Akili sio kawaida. Ndio maana utaweza kuchimba. Utaweza kuingia. Maana huko chini matukio ni magumu. Nimeshakula bange zangu kweli kweli na sigara juu. Kwa hiyo duara linapodondoka huwa linatoa nini? Ishara ya kwamba nadondoka. Likatoa mara ya kwanza udongo, mara ya pili, mara ya tatu lile duara likashuka. Kuna jiwe liliposhuka likaenda kwenye ule mlango tunapopitia, likafika likaziba. Na huku duara limeshuka. Sasa duara limeshuka, tufanye nini? Ni kukaa kule chini. Na kule chini mwenye nguvu na nibakia.
Mwenye nguvu.
Maana ardhi unakuta duara ni dogo design hii. Halafu hapa sasa natabaki hapa. Kila mtu anataka ajiponye nafsi yake, na atabaki hapa. Kwa nafasi yake sana atabaki hapa. Yule mwenye power ndio atabaki hapa.
Kwa hiyo itakuwa ni kugombania hilo eneo.
Eneo hili kama sasa nataka pone.
Ah, sawa.
Kwa pale katika ngrinja ngrinja, Mungu akanibariki nikapata siku nguvu nyingi sana. Nikabaki maeneo pale. Sasa siku tatu ilikuwa hivi. Maisha yalikuwa kwa design hii. Maana maji hatuna. Kinachofanyika mule ndani tunapoingia wewe tuna makopo ya dafani ya maji. Kwa unapokuwa unakunywa, mkojo unapokuwa unakubana unakojoa kwenye ile makopo. Ule mkojo unautunza kwenye yale matimba, kuna mamiti yanaitwa matimba makubwa kama haya yanakatwa na shoka kule kwa kushikia ile ardhi. Maana kule chini ile miti isipokuwepo unakuta kule chini ardhi, unaona ardhi inakuta imekaa kwa juu. Kwa hiyo yale mamiti yale ndio inakuta imeshika nini? Ile ardhi.
Ah, sawa.
Kwa hiyo unachokifanya tu kule chini siku ya tatu, siku ya kwanza ile tunamimina maji kama hayo. Tunatoa mkojo wa zamani ule, alafu unakojoa mkojo mpya. Alafu unakunywa.
Ule Subiri. Kwa nini mkojo unatakiwa utunzwe sehemu fulani?
Maana hautaki ukikojoa kule chini utasababisha dhahabu ikosekane.
Dhahabu itakosekana vipi kwa kuwa wewe umekojoa?
Wanavyotuaminisha kwamba unapokojoa dhahabu haitaki vitu vichafu. Kwa hiyo inatakiwa usikojoe duarani. Unapokojoa unakojoa kwenye makopo kama hayo. Alafu mkojo ule unaweka kwenye matimba. Huwezi kusikojoa kwenye ardhi.
Kuna vyoo kule chini.
Hakuna vyoo.
Mtu akitaka kujisaidia
Kusaidia utoke.
au unatoka juu. Okay.
Kwa hiyo kwenye kukojoa unakojoa humo. Kwa hiyo mkojo tunamimina yale mkojo yale, halafu unakojoa, halafu unakunywa. Maana siku ya kwanza ile ilikuwa sio kwa sababu tulikuwa sana nawaza nitatokaje huko ndani.
Sawa sawa.
Siku ya pili nikaanza kiu cha maji.
Mko wangapi kwenye hilo eneo lako ambalo limeshuka na nyie mko
Tulikuwa yani tulibaki hawa.
wawili? Wengine walikuwa wapi?
Tulikuwa watu sita walikufa katikati kwenye zile njia iliposhuka ile duara likawafunika wale watu. Unajua bwana, kwenye duara alichimbi direct hivi.
Yeah.
Mnachimba labda kwenda mfano kwenda kule Kiseke. Tunachimba labda mita 100. Alafu tunakata fonka ya kwenda hivi ya ularo. Pale mtu anakutana na kaa. Tena tunashuka fonka. Kwa hiyo unakuta unakwenda unafuata ule mkanda, ule mchirizi wa mkanda unaendaje? Kwa hiyo kila unavyokwenda lazima ufanye nini? Utengeneze stendi. Kwa hiyo unalingana ile duara lina urefu gani na lina stendi ngapi na wanaingia watu wangapi.
Sawa.
Kwa hiyo wale wao kwenye stendi wote wale, ile ardhi iliposhuka ikawaangamiza wote, ikawafunika.
Sawa.
Tulikuwa kule chini wawili tukabakia. Tubakia kule chini wawili, rafiki yangu. Mimi nilikuwa nikichimba udongo, yeye anafunga. Wanapandisha juu.
Sawa.
Unakojoa mkojo. Tunakunywa ule mkojo. Maana hali ni ngumu sasa. Lakini siku hiyo nilimjua kumbe naanza kusema Mungu nisaidie. Mungu nisaidie. Wenzangu wamekufa, anasema swali moja.
Yeah.
Nitatoka humu ndani kwa staili gani? Nitafikaje nipate kuona hiyo ardhi? Nione nipate hali ya hewa ya juu. Kule chini kuna mavyura, kule chini kuna madoa mengine yanatoa maji, chemi chemi, kule chini kuna maji, chemi chemi, kuna maji kule chini. Maji kama bora yaona yanatiririka kwenye mito haya. Kule chini maji yapo. Kwa kule chini kwenye miduara kuna chemi chemi.
Sawa. Sawa.
Kwenye chemi chemi kwenye maji unakuta kuna vyura.
Sawa.
Vyura vya kawaida. Kwa cha kufanya, kanyaga chura, chukua kale kamti, ile moko, chana kidogo hapa, toa ngozi, tafuna. Siku ipite. Kwenye ile matimba kuna yale magome ya miti.
Yeah.
Banua, tafuna kidogo, tupia mkojo, tulia.